Karibu sana katika mada hii ya leo. Niambie vile ambavyo umekuwa ukichukulia huu mfumo mpya wa elimu wa CBC.
Okay, asante sana kwa majina naitwa Faith. Asante sana kwa majina naitwa Faith. Mimi ni mzazi wa watoto wawili, niko na CBC grade 3 na grade 4. So mimi kama mama, saa hiyo sasa umetoka kazi uko na stress, mimi huendesha pikipiki. Nimetoka huko na stress za jam. Niko na stress zangu kukosana na makastoma hivi, mtoto naye anakukujia. Mwalimu alisema niende na kuku, mwalimu alisema niende na mayai na mrenda. Sasa unajiuliza, mimi nimekuja hiyo jioni, saa hiyo nataka maybe nipike cabbage ndio itaiva haraka juu pia watoto wangu wameningoja naingianga kwa nyumba saa 2. Asa single mother. Sasa nitatoka tena hiyo usiku niende kutafuta mrenda na mwalimu anataka ile mrenda umepika. Unajua kiitisha mrenda yenye itapikwa, unaweza nunua hata ya 5 bob ama ya 10. Unasikia uchungu, uko na stress asa a single mother. Walimu wa CBC wamenonea kwa pesa yetu. Mimi natafuta school fees tena nitafutie mwalimu chakula. Huyu mtoto ameenda na mayai imepasukia kwa barabara. Mwalimu haezi elewa, anamrudisha nyumbani na mimi saa hiyo niko kazi, sijui kama mtoto amerudi nyumbani, maybe nilikuwa nimeacha hapo pesa ya jioni ya sapa. Mtoto amechukua hiyo pesa ameenda kununua mayai, budget yangu imeharibika. Mwalimu anaambia mtoto apike kitanda, enda uambie mamako upike kitanda, picha unitumie WhatsApp. Huyu mwalimu na ni mwanaume, ako na nia gani mimi nipike? Na saa hiyo sina kitanda, maybe nalala chini. Kama mzazi unasikia aje, eh? Kitanda inahusikana aje na masomo? Huyo mwalimu anataka kujua kama nalala chini ama kwa kitanda. Nasikia uchungu kama mzazi sana. Na huyu ni mtoto wa grade 3 ati apike picha. Na kama sina simu ya WhatsApp mnataka nifanye aje kama mzazi? Hmm?
Asante sana. Labda tu pia kwa kifupi.